Ya kusahau.
Kaka nempigia simu ni kijana mmoja ambaye ni msanii wa kitambo na ni msanii ambaye anajulikana na traki kalikali sana.
Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Kuna traki moja alipiga Nyota Ndogo
Naam.
inaitwa Mwachie Mungu.
Mwachie Mungu yote.
Mungu yote, mwachie Mungu yote, mwachie Mungu yote. Nampigia simu bosi wangu is an other Gabriel Mwamuye. Long time sana.
Sana amepotelea wapi?
Kuna time aliingia kwenye kutetea wasanii, sijui kama alitoboa.
Ah.
Hello, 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 hello.
Gabriel Mwamuye,
Yes, Bili Mia, Bili Mia.
inakuwaje kaka?
Safi sana, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia siku ya
Upo studioni live
wazi. Nashukuru sana kwa sababu pia ni fursa kuwa kwa Radio 47.
au sio?
Nashukuru sana kwa sababu ni station kubwa sana ambayo inakubalika huku sehemu za Mombasa na sehemu za pwani kiujumla.
Niko na mwanangu wa ubavuni hapa hivi Mbaruk Mwalimu.
Yes, wazi wazi wazi.
Oi, Gabrieli.
Naam, ndugu yangu, niambie baba.
Mwanangu ulipotelea wapi shekhe wangu?
Mimi nipo, miaka imeenda, lakini hivyo.
Miaka mingi.
Hebu tupe kitu tusikie kama ni yeye ama AI.
Mwachie Mungu yote, mwachie Mungu yote, mwachie Mungu yote, mwachie Mungu yote.
Mwachi. Ile ingine, ile ingine.
Jipe moyo, you should never give up, give up.
You should never give up.
Jipe moyo, you should never give up.
Gabrieli, Gabrieli.
Time after time.
You believe what people say.
Gabrieli.
Msanii upo ndugu yangu, sauti ile ile.
Bwana kaka, eish. Yaani bwana aliponipigia simu mchana,
Naam.
Naam.
bwana amenikumbusha mbali sana. Kaka tumetoka mbali.
Tumetoka mbali.
Tumetoka mbali Bili Mia, tumetoka mbali. Yaani hata usiseme sana kwa sababu kama ni Mombasa watu wanakutambua vilivyo, pwani nzima watu wanakutambua vilivyo, na sisi tukikuona Radio 47 yani umetuwakilisha noma sana.
Mwanangu.
Yani we are proud of you bro.
Bwana asanteni sana na Mombasani bosi wangu.
Gabrieli, bado unafanya mziki ama uliacha?
Bado nafanya mziki isipokuwa majukumu kibao. Wajua nikirekodi hizi nyimbo mbili nilikuwa bado sijaoa ndugu yangu.
Oh, kwa hiyo alaumu mke, si ndio? Eh? Gabrieli bwana.
Hata sikulaumu mke kwa sababu mke ni baraka.
Na
Sasa mbona uliacha mziki? Gabrieli, kuna wakati ulikuwa unapata rotation, miziki yako inachezwa kila mahali.
Kweli kabisa, nakubaliana na hilo kabisa.
What happened?
Sasa majukumu kibao ndugu yangu, lakini pia kibao hatuwezi kukiachilia, ila nina imani ya kwamba madamu tushashirikiana tena sahihi, hiyo rotation nyinyi ndio mtairejesha
Eh. Tena kwa mpigo.
insha Allah. Insha Allah.
kabisa, ndugu zanguni.
Mita gani sasa hivi huko bosi wangu?
Haya, huku maeneo ya Chuda.
Kaka tumekupoteza, rudi mahali ulikuwa bwana, ishaanza kulikalika hii.
Haya, wacha nitoke kidogo. Nasema niko maeneo ya Chuda huku sehemu za town, si kama napatikana fresh sasa.
Ehe. Sasa kupata vizuri.
Hapo uko poa.
Basi niko maeneo ya Chuda huku town kidogo, mida mida hii ya kuingia mitaani kuangalia news na mambo kama hayo, kukaa pamoja na jamii.
Au sio?
Yep.
Ushafika nyumbani au bado uko barabarani?
Muhimu sana.
Niko nangoja kumaliza interview ndio niende, manake nikiingia barabarani watu wataanza Gabrieli, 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 alafu italeta tafash kwa simu.
Inakuwa tabu.
Alafu Gabrieli, wewe mjanja, wajua hiyo mitaa mitaa hiyo siku hizi kuna iftar za barabarani bwana.
Nakwambia we, nikipita na simu Gabrieli hawataki kujua niko hewani. Wewe njoo ule viazi karai hapa kidogo. Sasa wakuta ndo washanitoa timing.
Mwanangu yani. Da! Kwa hivyo saizi una mke na watoto wawili.
Ehe. Na mke na watoto wanne.
Wow.
Kaka.
Ah, sasa ni mwamu huye yuyu.
Mwingine
Oh, ni Mwamuye.
Mwamuye huyu akuja mwingine juzi Novemba 2025 Novemba hivi sasa hivi amfika miezi 4.
Naam.
Kaka, sasa mpumzishe mke ndugu yangu.
Mashallah.
Ah!
Sasa ndo ushasema, manake hata mimi nilikuwa nishasema hapo.
Kwani wataka football team?
Gabrieli, angalia.
Bana we.
Wachana na Bili, mtafutie mmoja wa retirement.
Niambie ndugu yangu.
Ah!
Ndugu yangu ataka sasa niache usanii kabisa wewe.
Bwana. Karibu sana boss wangu.
Bwana, yani nina raha moyoni sana yani kusikia sauti zenu live live.
Bwana, tunataka uje studioni siku moja angalau upige interview live live boss wangu, au sio?
Yes.
Mimi hata leo ukaniita ndugu yangu, napanda ndege dakika 45 nishafika hapo.
Insha Allah. Kaka, kitengo kinaitwa hii si ya kusahau.
Wajua hii si ya kusahau, nakijua sana maana nasikiza daily. Hii si ya kusahau.
Au sio?
Hii si ya kusahau.
Kwa mpigo.
Kwa mpa unapata sana ni kwa sababu mimi yani station nyumbani kwangu ni Radio 47,
Ah.
Ah.
TV 47, yani nyinyi yani ni watu wa nyumbani yani.
Wow. Wow. We really appreciate bro yani.
Asante sana.
And we are humbled. Kaka, ni nini maishani mwako ambacho huwezi kukisahau?
Bwana. Mimi maishani mwangu bro, mambo ni mengi, lakini kuna kimoja siwezi kukisahau. Na hicho kimoja mimi nitakiweka wazi, na kimoja ambacho siwezi kukisahau zaidi ni siku ile nilikutana na rais na kushake mkono wake live.
Rais nani?
Rais Muigai Uhuru Kenyatta. Ilikuwa ni fursa kubwa sana, manake miaka hiyo akiwa katika uongozi ilikuwa ni ngumu sana kumfikia,
Naam.
Naam.
na hapa Mombasa sana sana si rahisi wasanii kukaribishwa kwa state events, unaona.
Naam, naam.
Sasa ikawa siku hiyo nikapigiwa simu nikaambiwa rais yuaja, na wewe kama msanii tajika hapa Pwani, rais waja Mombasa na tutakuita airport.
Naam. Naam.
Akishuka kwa ndege na gurupu lake utawekwa kwa laini, utamsalimia, kisha tutakupeleka mpaka State House pale.
Naam.
Wakati atakapo Mombasa State House ile iko pale karibu na Mama Ngina Waterfront ile.
Mombasa.
Naiona ile.
Kaambiwa akiwa pale Yohana, wewe pia utapiga show. Sasa ikawa yani ni siku ambayo bro, kwa miaka yangu kutoka nimeanza usanii sijawahi yani kumtumbuiza ama kuimba mbele ya rais.
Naam.
Naam.
Sasa ikawa ni siku ambayo hata namwambia mke wangu bwana, itakuwaje sasa mpaka nguo mpya, viatu vipi? Yani lazima nijipambe kama msanii.
Ah, lazima ung'are. Lazima ung'are.
Ehe. Sasa bro, ikawa ni siku moja noma kwa kweli. Alipokuwa yuaja, nikapigiwa simu, nikapewa mpaka gari mpaka airport pale, akashuka ndege na mkewe Margaret.
Wow.
Wakati huo Rais Ruto ndo alikuwa vice president,
Naam.
Naam.
pia akawa yuko pale nyuma yao, yani ikawa nimeshake mikono yao wote kwa mpigo, yani ikawa do, yani huu ni Gabrieli ama ni ndoto hii naota?
Wakati tuna shake mkono President Uhuru Kenyatta, mkono wake una scratch ama uko soft?
Naam, ana zinga la mkono bro, ana zinga la mkono kama ule mkate wa kisu ule. Ukishika ule mkono baba, yani usimuone lakini uzuri wake yani anabonga la mkono, akikushika yeye wako wamezwa pale ndani baba,
Wasema grip pa
grip moja noma. Alafu
Naam. Yaani Mombasani wana story kweli bro.
sana.
bwana akikusalimia yukusalimia kweli,
Kweli kweli, yani jomba.
yani mpaka yani wajuazi nisalimia rais leo, mapicha akapigwa kama yote yani.
Au sio?
Mwana so Mwamuye, nikuulize,
Presidential greeting.
Naam,
wako ulimezwa pale ndani.
wauliza mimi mwenyewe mfupi
Lakini haukufinywa kama Alfred Mutua.
mi ati nini?
Unajua Alfred Mutua alisema alivyosalimiwa na Ruto mkono alimfinya.
Sikusikii. Ndio.
Sasa sijui wewe ulivyokusalimia, je, ulifinywa ama
Wauliza.
Ama ulitulia tu, ilikuwa grip fresh tu?
ilikuwa grip?
Wajua ilikuwa grip fresh, lazima utulie kwa sababu mimi mwenyewe mfupi alafu bonge la mundu, ushaona? Mkono wangu wenyewe ni kama skonzi. Sasa ukishikwa hivi yani wewe watulia, wasalamu usisikike vizuri, uko salama msanii vipi? Mbona venye mwaniuliza ndivyo alivyoniuliza yeye, mbona sijasikia kibao chengine? Hapo ndo nilikuwa sasa nikajua kweli kumbe rais husikia mambo haya. Sisi wasanii twaimba tu kwa hewani, hatujui nani wasikia nani wasikii, kumbe mzee wasikia bana.
Naam.
Sasa hiyo ndio siku yani bro, yani kitambo nimerudi nyumbani hivi sitawahi sahau, manake ilikuwa mara yangu ya kwanza kumsalimia rais wa Kenya.
Uamini.
Mara raundi ya pili ilikuwa ni ile interaction na yeye kuongea, ushaona?
Naam.
Naam.
Naye alikuwa ni mpenda wasanii, ushajua yule bwana huwa kidogo ukiwa naye upenda wasanii sana yani. Sasa ile
Ulimwambia nini wakati unamsalimia Gabriel?
mimi nilimwambia karibu Mheshimiwa Rais, Mombasa hii twakupenda wewe rais, yani lazima utamsifu tu, si wajua tena. Sasa ndani ya moyo wewe ndio wajua kilichoko cha ukweli ama cha urongo.
So mwanangu, ukafika State House uliokota shingapi mwanangu?
Pale bro, pesa kwanza zatolewa in cash pale, hupewi M-Pesa wala chochote.
Ehe. Eh.
Ehe.
Pale baba, pesa zatolewa in cash tena straight mpya, sijui huwa zawekwa wapi mazee,
Ehe.
Mpya mpya zote zinaweza kukata skin.
mpya hazija kunjika matenga matenga mpaka washindwa hizi pesa zatoka. Nikaambiwa hizo huwa ni special, hizo huwa zawekwa mahali special, yani kama nyinyi mwapewa ni wageni, huwa lazima zipite kama zikiwa safi pale.
Wewe.
Kwa uwezo wa Mungu nilipata kama 200,000 ndugu yangu,
Laki kama ngapi hivi?
Wow. Wow.
kwa mpigo, na hata sikutarajia ilikuwa 200,000. Yani ni rais alikuwa yopenda sana kusapoti sanaa, ambapo kwa show zangu zote kufikia 200,000 pia ilikuwa sijawahi.
Naam. Ilikuwa mtihani.
Ilikuwa mtihani. Mapromota ndio kama kina nani, wakishapewa pesa wanakuzika.